Asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo tayari imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Maelfu ya supporters wa Rigathi Gachagua wameanza msafara wao kuelekea kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ili kumlaki ama kumpokelea Rigathi Gachagua ambaye atakuwa anatua hapa nchini Kenya kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport muda wowote kuanzia sasa hivi. Ilikuwa imepangwa na imeanza kutendeka. Wale ambao walidhani ya kwamba Wakenya hawatojitokeza kumpokelea Rigathi Gachagua siku ya leo ni aibu kwao, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, maofisa wa polisi wameanza kukita kambi kwenye ile barabara ya kuelekea kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport ili kukabiliana na supporters wa Rigathi Gachagua. Serikali haitaki umati wa watu ambao huenda ukazua fujo siku ya leo kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani tayari ametuma maofisa wa polisi kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kuhakikisha kwamba kuna amani, kuna utulivu, hata kama maelfu watajitokeza kumpokelea Rigathi Gachagua, lakini hakuna fujo ambayo itashuhudiwa siku ya leo. Watazamaji, nimekuja kuamini ni kweli Rigathi Gachagua anapendwa na wananchi, kwa sababu kuna baadhi ya supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikesha kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport wakimsubiri Rigathi Gachagua ili waweze kumpokelea. Uwepo wa maofisa wa polisi kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport siku ya leo, watazamaji wangu, hatujui kama pia watakuwa wanamkamata Rigathi Gachagua ama hali itakuwa namna gani, kwa sababu kumekuwa na tetezi ya kwamba Rigathi Gachagua huenda akakamatwa siku ya leo kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport pindi tu atakapotua kwenye ule uwanja akitoka kule ughaibuni Marekani ambako alienda kuanzia mwezi wa 7. Sasa tukirudi pale ground, watazamaji wangu, jijini Nairobi ndio mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Leo mtazamaji wangu, wewe kama uko kule jijini Nairobi unastahili kuwa makini sana, kwa sababu hii homecoming ya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua kukaribishwa kule jijini Nairobi ni jambo ambalo watazamaji wangu huenda likaleta hali ya msongamano wa magari, biashara zikalemazwa kwa muda, usafiri, kwa sababu pia na wao maofisa wa polisi wako hapa jijini Nairobi siku ya leo ili kukabiliana na hawa supporters wa Rigathi Gachagua, kwa sababu kupokelewa kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, huenda kukazua fujo, kama tu vile ambavyo baadhi ya vitengo vya usalama kama vile polisi wamekuwa wakisema ya kwamba uwepo wa Rigathi Gachagua hapa nchini Kenya tishio kwa usalama wa Wakenya. Kwa hivyo hatujui vile ambavyo mapokezi ya Rigathi Gachagua yatakuwa siku ya leo kutoka kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na pia mpaka kule jijini Nairobi CBD kabla hajafika kule Kamukunji Grounds ambako ndio atakuwa anafanya hotuba yake ya mwisho. Na kando na huku jijini Nairobi, watazamaji wangu, pia maeneo mengine tofauti kule Mlima Kenya kama kule Nyeri, kule Meru, Embu, wale supporters wa Rigathi Gachagua wako tayari kumkaribisha, kwa sababu Rigathi Gachagua akitoka jijini Nairobi siku ya leo kuanzia kesho, sasa atakuwa anaingia ground ili aendelee na ziara zake za kisiasa hapa nchini Kenya, akikutana na supporters wake, akiendelea kuwaelezea ako na mpango gani na William Samoei Ruto ama kumng'atua William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Ajenda kubwa ya Rigathi Gachagua sasa hivi, watazamaji wangu, ni kuhakikisha kwamba anaendelea kutengeneza team ambayo itakuja kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Wanataka kumng'atua William Samoei Ruto uongozini, na Rigathi Gachagua yuko tayari kufanya lolote lile ambalo yeye anaweza ili kumwondoa William Samoei Ruto. Na unajua hii ni kwa sababu ya ule usaliti ambao William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua pale mwaka wa 2024, kumfanyia impeachment na kumwondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, mnajua Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ako na uchungu na hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu aamini kama kweli yeye hayuko ndani ya hii serikali ambayo aliipigania, ambayo ilimfanya yeye akosane na viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua alikuwa anatusi viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya kama vile Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yote hiyo akimtetea William Samoei Ruto. Lakini hayo yote sasa hivi yamepita na Rigathi Gachagua yuko nje na nafasi yake ikachukuliwa na Kithure Kindiki. Ile makosa kubwa serikali ya William Samoei Ruto ilifanya ni kudhani ya kwamba eti Rigathi Gachagua hatakuja kuwa maarufu pale Mlima Kenya. Sasa hivi tunaweza kusema ndio kingpin ambaye anapendwa na wananchi, ndio kiongozi ambaye anaonekana kusikiza ground, ndio kiongozi ambaye anasapotiwa na wananchi wengi kutoka kule Mlima Kenya. UDA sasa hivi imeisha, na katika hizi by elections ambazo zinakuja, watazamaji wangu, utakuja kujionea vile ambavyo DCP ama chama cha Rigathi Gachagua kitakuwa maarufu na itakuwa ni rahisi kwa kiongozi yoyote ambaye atasimama kwenye upande wa DCP kupata kiti kule Mlima Kenya. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, na pia usikize haya maoni kutoka kwa wananchi ambao wanamsubiri Rigathi Gachagua kumpokelea siku ya leo kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kule jijini Nairobi. Nao maofisa wa polisi wakiendelea kukita kambi kule jijini Nairobi maeneo tofauti, ni jambo ambalo linaashiria kabisa Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye anaogopewa, ni kiongozi ambaye anaonekana kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu jioneni watazamaji, na pia muweze kusikiza maoni kutoka kwa supporters wa Rigathi Gachagua. Lakini kwanza ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Leo ndio Wednesday, kesho ni Thursday. King atakuwa ameland airport. Leo hii nakula supper, naenda kulala airport. Leo lazima nilale airport nikingojea King. King wakati ana land, lazima tuende tuone king wetu, kiongozi wetu, baba yetu. Kesho tutakuwa tunasikia tu harambee one term. Wewe Kasongo one term. Wewe Kaongo one term. Wakati baba anafika Kenya, kesho ni public holiday. Hata Mheshimiwa Cleophas Malala amesema hivyo. Kesho wananchi mulale kwa nyumba, kesho itakuwa public holiday. Kesho ni kukaribisha King pale airport. Kama unataka kuona Mheshimiwa Rigathi Gachagua, twendeni saa hii. Magari zinajaa hapa zikupeleka watu airport. Kama unataka kuona kiongozi wetu shujaa, twende tukalale airport. Leo hakuna kulala, tunakesha pale airport. Vijana tumeamua kesho tutatembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka pale airport mpaka Kamukunji. Na sisi tuko tayari kama vijana, tuko tayari kutembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wote wenye wako upinzani. Na sisi tunataka kusema hivi, tunawaambia hii serikali ya William Ruto, serikali ya William Ruto, tunataka tu ulinzi peke yake, na kama mtaleta vurugu, sisi kama vijana tutaamua kile tutafanya. Tunataka tutembee pamoja, tushikane pamoja, tutembee na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Amekaa nje one month and a half. Sisi tunataka kusema hivi, kama uko tayari na uko unanisikia, twende tukalale pale airport. Sisi leo ngoma iko tayari, tunapiga ngoma mpaka asubuhi, tunatekesha kukaribisha King. Kesho King ana land. King wakati ana land, vijana mtutashiba.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, wale supporters wa Rigathi Gachagua kweli wamejiandaa proper, wako tayari kumpokelea Rigathi Gachagua, kumsindikiza kutoka kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na kumpeleka mpaka kule Kamukunji Ground ambako ndio kutakuwa na mkutano mkubwa wa DCP siku ya leo. Sasa hatujui kama nao maofisa wa polisi watamzuilia Rigathi Gachagua kufika kwenye uwanja wa Kamukunji Grounds ama hali itakuwa namna gani, kwa sababu mara mingi Rigathi Gachagua amekuwa akivurugwa. Unaona kwamba anatupiwa tear gas, anawekewa roadblock. Kwanza hapa jijini Nairobi ni eneo ambalo watazamaji wangu, sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa serikali ya Kenya Kwanza kumruhusu Rigathi Gachagua aendeleze ziara zake za kisiasa katika lile eneo, kwa sababu ni eneo ambalo watazamaji wangu liko na biashara kubwa zinaendelea. Ni eneo ambalo sio rahisi ya serikali ikubali Rigathi Gachagua alete ile rally yake pale, kwa sababu wale supporters wake huenda wakaanza kuzua fujo ama wengine wakachukua hiyo fursa wakaanza kuibia watu, kwa sababu mahali ambapo kuna umati wengi wa watu huwezi jua nani ambaye ako na nia mbaya. Kwa hivyo watazamaji wangu, Acha tusubiri tuone vile hali itakuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, kuanzia kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kuelekea moja kwa moja mpaka kule Kamukunji Grounds. Hiyo ndio ratiba ya Rigathi Gachagua siku ya leo pindi atakapotutua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport mwendo wa saa 6 mchana siku ya leo. Nitakomea hapa watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mchezo, watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.